Hakuna mahala kwenye Biblia palipoandikwa fumba macho. Hakuna. Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema ukiwa unaomba fumba macho. Utaona Yesu akaangalia mbinguni. Tena kuangalia ndio kibibilia zaidi. Ila sasa unapoangalia vita inaongezeka. Kwa sababu sasa nafsi unashindwa kuidhibiti. Wewe unaanza kuomba imana na umefungua macho yalalabasi teteke pasha tala, anapita unayemdai ambaye tena amekuchenga zaidi ya miaka miwili. Si hujafumba, Mungu hajasema fumba macho, anapita unayemdai na amekuchenga miaka miwili, una stop hapa hapo, unasema nikachukue mzigo wangu. Au unaomba umefungua macho, umekazana kabisa katika jina la Yesu Kristo, yatakaparabata, anapita anayekudai. Unaona nimeonwa. Kinachokupeleka yule Mpemba au yule Mchaga yule au yule sio pia anakudai, unalala chini kabisa na maombi yanakata ghafla. Lakini ungekuwa umefumba macho ingekusaidia. Kwa hiyo kufumba macho kunasaidia ile nafsi, ile shell ya nafsi kuipa adabu. Lakini mtu akwambia wewe ufumbi macho, wewe sio wa mbinguni, mwambie hapana. Ni ngumu sana kuwa stable kuomba bila kufumba macho. Ngumu sana. Kwa sababu mara unafumba macho anapita baibui fulani, anapita baibui fulani, anatembea yani kwa namna ya ajabu, mara aende kushoto, mara kulia, unaanza kumwangalia, I say baibui huyo, baibui huyo, I say, I say. Unapokuwa unaomba yanduluku shakapa barata, Baba Mungu nakuomba unisaidie, unashangaa wazo linakuja. Hivi kweli nyumbani umefunga mlango? Mlango umefungwa. Wakati unaomba landuru na makapesa sasa ira, unaanza kusikia linaanza kuja wazo. Hivi umefunga mlango? Umefunga mlango. Lile wazo linatoka nafsini likutenge na maongezi yanayoendelea nafsini. Unaendelea kuomba, alafu wazo linakuja, huyu baba atakulipa deni kweli alivyojeuri. Utalipa kweli, utalipa kweli. Na ndio maana unaona watu tunaomba tunafumba macho. Unashangaa unapokuwa unaomba yando na make paratete sakapa iramasetete kema mama peria, linazuka wazo. Lakini kumbuka litakalozuka wazo liko kinyume na neno la Mungu. Linakwambia maharage uliyoweka ukayawekea maji ili kwamba yawe yanakuta angalau yanachemka kabla hujarudi, yatakuwa yamekauka sasa hivi. Huyo hayo yanatokea nafsini, sio shetani. Kwa sababu haihusiani na kuwa ibadani. Sio shetani, nafsi yani nawaza yani. Watu hawajui kwamba uwanja wa vita ni nafsini. Ule uwanja wa vita kati ya shetani na sisi ni kwenye nafsi ya mtu, sio angani. Kwenye nafsi. Ndiyo maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ile ngome inayoongelewa ni nafsini. Tukiangusha mawazo, mawazo ni ya nafsini. Tukiangusha fikra ni za nafsini, zijiinuazo juu ya elimu ya Mungu. Hili neno elimu ya Mungu linaitwa divine strategy. Divine strategy, mkakati wa kimbinguni. Ina maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya roho yako, amekuja na mkakati wa kimbinguni wa namna ya kufanya biashara. Amekuja na mkakati wa kimbinguni wa namna ya wewe kuolewa. Amekuja na mkakati wa mbinguni wa namna ya wewe kufanikiwa. Ule mkakati wa kimbinguni unatembea kuja nafsini mwako. Unapofika nafsini kwako pale, kuna sasa ngome ya mawazo mengine lazima ivunjwe. Ninaamuru kuanzia sasa, kila mawazo yanayosimama kinyume na mkakati wa kimbinguni wa familia yako, wa mafanikio yako, wa afya yako, wa kazi yako, I destroy them by the blood of Jesus the Son of God. Ninavunja mbali na haribu kila mkakati wa giza, nalazimisha mkakati wa mbinguni juu ya maisha yako utokee mara moja. Nalazimisha akili ya mbinguni itokee mara moja, mawazo ya mbinguni yatokee mara moja, yapenye nafsini mwako na uanze kuwa tajiri katika jina la Yesu. Someone stand up and shout amen. Kaa. Sasa, kwa hiyo unapokuwa unaomba sasa, sio wala usiseme kwamba lazima uwe Superman. Wala usiseme kwamba lazima umeokoka miaka 10 iliyopita. Hata kama ukiokoka leo, it will happen the same. Unaomba Yandala na makipiriribesho tuturu na makapa. Unapokuwa unaomba tayari Roho wa Mungu na roho wako wanazungumza, na roho yako wanazungumza. Na kwa sababu Roho wa Mungu ana mawazo, kwenye maombi hayo ukiwa unaomba, unaomba umetulia, unaomba unatulia, unashangaa katikati ya maombi linakujia wazo fulani zuri. Linakujia wazo fulani, kwa nini usianze saruni? Kwa sababu kwenye maombi yako umeomba unataka mtaji. Hakuna mahali ambapo euro au dola au yeni za Japan au quartz za Korea au wang za Hong Kong zitadondoka kutoka mbinguni kama jibu la maombi. Haitatokea. Haitatokea. Inatokea kwenye Case Church ambapo Elia analishwa na kunguru, ambapo Elia analetewa gudulia la maji. Ila leo maji yapo Bakhresa, Uhai, Kilimanjaro, Masafi, Viva yapo. Kwa hiyo hutaletewa. Leo kinachofanyika, Mungu anakupa mawazo ya biashara gani uanze ili uwe tajiri. Mungu anakupa mawazo uende wapi upate mtaji. Mungu anakupa mawazo uzungumze na nani ili upate nini. Unapoyapokea mawazo hayo yanaanzia rohoni kuja nafsini. Ukiyasikia yale mawazo umetajirika. Wait. This is why we have so many prayer warriors, but we have few people who receive results of their prayers. Sasa naenda tena. Naenda tena. Unapokuwa unaomba, unaomba ranta kapashetete katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unapokuwa unaomba, unaomba, unaomba kwa sababu Mungu ana mawazo. Mungu sasa yuko ndani ya roho yako. Anachofanya Mungu sasa anaachia wazo. Kwa sababu Yesu umeomba mtaji upate pesa. Mungu anaachia wazo. Wakati wa katikati ya maombi kabisa pale yanduruna makapapa irialala baba sitata, unaanza kujisikia Bwana waanza biashara ya mbao. Unaanza kujisikia kuanza biashara ya mbao. Sasa kwa sababu umeshafundishwa mawazo ni mabaya, ulishajifundisha kwamba funga mawazo. Unasikia kabisa kwenye maombi kabisa unasikia uanze biashara ya mbao. Ukiwa unaomba landala makepasata iriabasetetekepa iriamasunduru na makapa, unaanza kujisikia ni kuanza biashara ya mbao. Ukisikia kuanza biashara ya mbao unasema kwa jina la Yesu, ewe wazo baya unayenitoa kwenye maombi na kufunga. Wewe unafikiri kwamba kinachobadilisha maisha ni maombi. Maombi hayabadilishe maisha. Kinachotoka ndani ya maombi ndicho kinabadilisha maisha. Ukiingia kwenye maombi usitoke na kitu, umekula hasara. Lazima uingie kwenye maombi ujue namna ya kusikiliza. Ninasema kwa jina la Yesu, lazima utoke na kitu. Lazima utoke na wazo la mtaji, na wazo la ndoa, na wazo la safari, na wazo la kiwanja. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala hapendi umaskini. You will be successful, I say, in Jesus name. Shout and say amen. Wey! Sasa tupige hatua. Tupige hatua. Kwa hiyo sasa yule Roho Mtakatifu kwa sababu amekuja ndani yako, na Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu ana mawazo. Na anasema mawazo yangu si mawazo yenu. Unaomba yendana na makapasitete yarabakapatututurunama piya masunduru kapapa irabakipa sandi iramasututurunama kambataba. Lakini unapokuwa unaomba using'ang'anie eti lazima utaje yale mambo 20. Kama umejazwa Roho Mtakatifu usianze kung'ang'ania landuruna makapasita yarababa mchumba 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 iramasapapapa kiwanja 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 irababa sapapa mtaji mtaji. Using'ang'anie hayo. Kama umejazwa Roho Mtakatifu endelea kuomba tu, nena kwa lugha. Utashangaa tayari kuna wazo linaanza kuja hapo katikati ya maombi. Wazo linapoanza kuja katikati ya maombi pale juu ya ndoa yako, linaanza kuja wazo. Licheki hilo wazo, halipingi neno la Mungu. Lile wazo je, liko sawa na Biblia? Ukilikuta liko sawa na Biblia, chomoka hapo, anza kuandika. Tayari hapo umesikia Mungu anaongea na wewe kupitia wazo hilo. Tayari sasa umeshasikia Mungu anaongea wazo lile. Kwa nini wewe unamtukuza shetani sana kwamba kila kinachotokea kwenye maombi eti ni shetani? Toka, vunja. Amefikaje kwako? Umefunga na kuomba siku 40, leo anafikaje kwako? Nataka kukuamsha leo, uamke uanze kusikia sauti ya Mungu. Mawazo ulionayo yanayotoka ndani ya rohoni ndiyo sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Let me tell you a secret.
And this is what has transformed my life ever. The greatest secret is to know the voice of your spirit. The voice of your spirit is called conscience. Kuna kitu kinaitwa dhamiri. Ni sauti ya roho ya mtu hata kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mtu awe Banian, awe Muislamu, awe Katoliki, awe Anglican, anajua baya na zuri kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu ndani ya mtu kuna roho, na sauti ya roho ni dhamiri ya mtu. It is that feeling of good and bad. Whether you are born again or not born again, whether you are Lutheran or Anglican, whether you are Buddhist or whatever you call yourself, but you know what is good and what is bad. You know it. And that is the voice of your conscience. Sasa, sikiliza vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, katikati ya maombi hapo kuna wazo linakuja. Lakini wazo hilo linaendana sawa na Biblia kabisa juu ya hali ulionayo. Mimi nikiwa naomba, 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 natafuta kitu. Ni kama hivi hapa tulitaka kununua uwanja huu. Uwanja huu hapa milioni 400 hapo ulipokaa hapa. Sasa mimi naomba, wakati naanza kufunga zile siku za mwanzoni nilikuwa na vita sana. Lakini naomba, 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 tayari kwenye moyo linakuja wazo. Linakuja wazo. Linapokuja wazo linatirika kwenye nafsi yangu. Paka linaniongoza, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wazo. Usianze kulikemea lile wazo, shindwa. Kwa nini unanijia niko kwenye maombi? Eti wewe unafikiri kwamba kule kufanya la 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 kwa muda mrefu ndiko kukubaliwa na Mungu? Ni kile kinachotokea kwenye la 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 ndicho kinacholeta maajabu. Sio la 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 yenyewe, ile rekoposatete sio Roho Mtakatifu yenyewe. Kinachozaliwa kutokana na hayo ndicho kinachobadilisha maisha yako. Kuanzia sasa tukiomba, anza kusikia mawazo ya Mungu yanayotokea ndani ya roho yako, na utashangaa, utashangaa kwa jina la Yesu. Kama unafurahi useme amen. Watu wengi hawezi wakakupa, watabaki wenyewe. Unashangaa akiongea ni mchungaji, anaongea kila kitu. Ili awe mchungaji amevihifadhi vitu asiwaambie wengine, maana anajua akiwaambia wengine watakuwa kama yeye. Sikiliza, mimi najua silaha moja ya kwenda juu ni kuwaleta watu wengine pale ulipo. Ukiwaleta pale ulipo wengine, mimi napanda juu zaidi. Biblia inasema nitakapoinuliwa nitawavuta watu wengine waje kwangu. Mimi nimeinuliwa, natumia kuinuliwa kwangu na kuvuta wewe na familia yako katika kumjua Bwana ili uje pale ulipo. Ukifika pale ulipo, mimi nahama tena na kwenda juu zaidi na kuvuta tena na kwenda juu zaidi na kuvuta tena na kwenda juu na juu na juu na juu zaidi. Anayependa hayo sema amen. Naye alipopaa, naye alipopaa, naye alipopaa, alitoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke, na hata sisi tukue sana, tumjue sana mwana wa Mungu kufika cheo cha kimo cha Kristo. Yaani kwenye kujua Mungu tunatakiwa tujue kama alivyojua Yesu. Kwa hiyo mimi napopanda kwenye level ya understanding hapa na kuvuta wewe na kuleta hapa, nikiona umenifikia mimi napanda juu kidogo tena na kuvuta tena wewe na kuleta hapa, mimi napanda juu kidogo tena. A giver is a receiver. If you want to receive, you must be giving to the people. If you give to the people, you receive from God. I speak tonight and I say, in the name of Jesus, I destroy every problem. I destroy every failure of your life. I declare freedom and liberty to your family, to your home, in the name of Jesus, the Son of the living God. Be free and free indeed. Hallelujah. Shatekeseke parata heriamaseke satatata. Hapo nimepokea, nimeambiwa waambie watu wangu wajipe moyo, maana unayowaambia ni kweli na amina. Yale nayokuambia yako vile vile, yameshapimwa katika kamba za Bwana. Mawazo ya Mungu yatazuka tangia moyoni mwako, yataingia nafsini na yatakuletea utajiri kwa jina la Yesu. There is no money unless you engage yourself in money making activity.
Let me repeat again. There will be no money to your life unless you engage yourself in money making activity. Kiswahili chake sio inakuwaje? Hakuna pesa kwenye maisha yako mpaka ujihusishe kwenye money making activity. Dr. Shaw, money making activity inaitwaje Kiswahili? Madaktari hapo wanasema unless ujihusishe kwenye matukio yanayofanya pesa ije, hakutakuwa na pesa. Hata kama ukinena rekapatatapa periamasetete, kitakachotokea ni kwamba wengine wanaponena, ingawa hawajafundishwa, unaponena muda mrefu, unapoomba muda mrefu, ile nafsi yako inavunjika vipande vipande, inaharibikiwa. Kwa hiyo yale mawazo yanakuja moja kwa moja kwenye nafsi yako, unajikuta unayatendea kazi yale mawazo ukifikiri kwamba ni mawazo yako. Unasema tu nipokuwa naomba, yani wazo likanijia, nipolifanyia kazi nikafanikia. Sio wazo lilikujia, ni Mungu alizungumza nao. Mungu alitoa wazo kutoka nafsini rohoni mwako akaleta nafsini mwako, ukajikuta umefanikiwa. Sasa mimi nikiwa naomba randa kapasete kerata, alafu nikimwangalia mtu. Siku moja Pastor Lema alikuwepo hapa, ilikuwa Jumapili, nilikuwa watu wamekuja mbele naomba hirama makapa terere sakapa iriaba kapa setetete, ghafla nikavamiwa na kitu. Binti mmoja alikuwa ni binti wa Kimeru, mtu mzima na watoto wawili. Mungu akaniambia huyo binti anafariki leo. Nikasema jamani, kuna mtu leo anafariki. Si jambo gumu sana kusema hilo mbele za watu. Kanisani Jumapili. Nikasema kuna binti leo anafariki leo. Mungu anataka ujiandae. Yaani siku zako za kuishi imekata. Sio kwamba umelogwa, unaitwa mbinguni. Yaani mbinguni inasema nakuita. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja aliyeishi Uingereza, alikuwa anaitwa Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth alikuwa ni mtu anayetembea kwenye miujiza na imani. Alikwenda kuhubiri Zurich miaka ya nyuma kabisa. Alikwenda kuhubiri Zurich, akakamatwa kwa ajili ya kuponya wagonjwa kwa sababu alikuwa hana leseni. Wazungu wakamwambia, hapa wanaoponya wagonjwa ni madaktari, toa leseni yako. Sasa pale Zurich wakamweka ndani. Lakini kesho yake akaendelea na mkutano. Alipokuwa anaendelea na mkutano akamwambia, ukiponya mtu mwingine tena unakamatwa. Alikuwa anawekea mikono. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anaweka mkono juu ya mgonjwa, unapona. Wazungu wamemsubiri pale wamkamate. Sasa akahubiri mkutano, akawaza, nikiwaambia watu tena nikiwawekea mikono jela tena. Baadaye alipotaka kuwaombea watu akasema hivi, kila mtu ajiwekee mkono mwenyewe. Akapata wazo. Unapoona leo tunasema hivi, weka mkono mahali unapoumwa, ni wazo la Smith Wigglesworth ambao ulitoka kwa Bwana, tunaitumia mpaka leo. Sasa wazungu wanamsubiri wamkamate. Akasema weka mkono mahala unapoumwa, watu wakaweka. Alafu akasema katika jina la Yesu, kila mahali nilipoweka mkono, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Sasa mkono huo Biblia haijasema ni wa nani, wa mgonjwa mwenyewe au wa nani. Biblia inasema tu mtaweka mikono juu ya wagonjwa, ina maana hata mgonjwa mwenyewe anaweza kuweka. Aliposema kwa jina la Yesu watu wakapona. Polisi wale wakaanza kushangaa shangaa, bwana tumkamate nani? Akamwambia kama mnataka kukamata, mkamateni mgonjwa mwenyewe, kajiponya mwenyewe. Unaona sasa, hiyo ndio inaitwa divine intelligence. Yaani ni akili imeshuka kutoka mbinguni inatia changamoto akili za binadamu. Ndiyo maana Biblia inasema hawakuweza kushindana kabisa na ile hekima na ile akili iliyokuwa ndani ya Stefano. Wakaamua tumpige mawe.
Yaani wakisema hivi, Stefano anasema hivi. Wakisema hapa, anasema hivi. Wakigeukia hivi, Biblia inasema wakamsagia meno. Yaani huyu jamaa mjuaji. Tukisema hivi ana jibu lake. Tukisema hivi ana jibu lake. It is intelligence from heaven. The more you speak in tongue, the more you receive wisdom from heaven, knowledge from heaven, intelligence from heaven, and strategy from heaven. Pokea mikakati ya kimbinguni kuanzia leo kwa jina la Yesu. I say again, in your academics, in your business, in whatever you do, receive divine intelligence from heaven in the name of Jesus. If you say you receive, it becomes exactly what you say. If you own it, it becomes yours in the name of Jesus. Receive divine strategy. Receive divine intelligence. Receive God is mine. Receive God's wisdom in the name of Jesus. If you say you receive, it becomes in part and parcel of your life. If you say I receive, it becomes yours in the name of Jesus. Someone shout and say, I receive. Okay. Sasa huyo Smith Wigglesworth nimemwongea hayo. Siku moja mke wake akafariki. Mke wake akafariki. Walikuwa wamekwenda kuhubiri na rafiki yake, akakuta mke wake akafariki. Mke wake ameshawekwa mortuary. Sasa yule Smith alikuwa a man of God but full of funds. Akaenda kule mortuary, akasema Mungu, mke wangu, akamwambia mke wake, akapiga mwili wa mke wake, huwezi kufa bila kuniaga. Amka uniage. Mke wake akafufuka. Akamwambia, darling, yani yeye Smith anamwambia mke wake, darling, I want you. Why did you die in my absence? Yule mke wake naye akamjibu, the Lord needs me. Bwana ananihitaji. Halafu mke wake akaanguka akafa ile original. Unaona sasa? Wameagana. Huyu jamaa akapokea divine strategy kwamba Bwana njoo tuongee. Huyu mama naye akasema Mungu ananihitaji, yani siku zangu za kuishi duniani zimeisha. Alafu mama akafariki original. Kile kifo chenyewe cha fafe fifofu. Sasa mimi Jumapili nahubiri mbele ya watu wengi, Mungu akaniambia nahubiri na nena kwa lugha rekapasa tata sakapa. Ghafla nikamwangalia dada mmoja, akili ya Mungu ikaja kwenye akili yangu, huyo anafariki leo. Nikasema kuna mtu leo atafariki. Nikamfuata, nikamshika mkono, nikamwongoza sala ya toba. Baba Mungu, nikamwongoza sala ya toba. Akawa na furaha, akawa anarukaruka. Tukamaliza ibada. Kwa kumaliza ibada tu kulikuwa na kimto kinaitwa Mtogide. Kimtogide ambacho anapita watu, anapita tu hiyo dada, mto ukamsomba. Vimaji vya kwenye miguu humu ukamsomba mtu. Kesho asubuhi naambia yule dada amefariki. Ameingia mbinguni, nimeingiza mtu mbinguni hapa. Na Mungu anaona mapema. Unaona ilikuwa kama wazo. Unapokuwa nena kwa lugha, hiramaseke pasatata, hiramakepotorotapapa, hiramakapatetelete, hiramasentere kapapasa, yarababa kapatoto sape, piriamakanalababaseka, imamamamamarate kepasata, irabababababa sente mama, imamamamamama. Unashangaa kuna wazo linaingia ndani ya nafsi yako pia cha kupima, je, wazo hili ni sawa na Biblia? Bas. Bas. Na kama wazo linamhusu mtu, ukimwambia akakataa, usilazimishe. Usimwambie baraka ni Mungu kabisa, unamwasi Bwana atakumaliza. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo hilo wazo limeletwa na Mungu ndani yako. Na kwa sababu umeishikisha adabu nafsi, lile wazo limetiririka mpaka kwenye nafsi yako, limeijaza nafsi. Likapoijaza nafsi, likajaza hisia zako, likajaza utashi wako, likajaza nia yako, likajaza subconscious, mpaka ukaanza kusikia raha, ukaanza kurukaruka pale, ujue Mungu amesema. Hilo ni wazo la Mungu na ni Mungu kazungumza. Ukifanyia kazi umepata. Na ndivyo inakuaga kwa watu wote. Ukimsikia mtu anasema Mungu aliniambia, ndio hapo.
Lakini watu wengine bila kujua wanawaza alale, anaomba kidogo, alafu anafumba bimacho, anaanza kuona buruburu au nyeusi nyeusi, anataka asikie hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nasema hivi, endelea kulala tu, nitasema na wewe katika ndoto. Ukisikia sauti kubwa ya namna hiyo ni shetani. Wewe unasikia kama on speaker ushangai. Tupige hatua moja zaidi. Hebu sema amen. Kuna wakati mwingine sio wazo, inakujia akili. Kuna wakati mwingine sio wazo, inakujia akili. Wewe hujawahi kuwaza, unatembea inakujia akili ya namna ya kumkaba mtu. Unawaza huyo mtu kama ungemkaba ungepita hivi alafu kamkaba hivi. Inakujia akili. Inakujia akili ya uharibifu fulani. Inakujia akili, lakini unaona moyo ukitaka anguka unampiga ngwala pa akili fulani. Inatoka ndani ya nafsi kwenye uwanja wa mapambano. Yaani mahala pa kupambania ni kwenye nafsi. Kuna wakati mwingine kwa sababu Mungu ana akili. Hebu sema Mungu ana akili. Kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Zaburi 147 na mstari wa 5. Bwana wetu ni mkuu na ni mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Hebu sema akili zake hazina mipaka. Unaona ana akili. Kwa hiyo anapoingia ndani ya roho yako anaingia na akili zake. Kwa hiyo kuna wakati Mungu akiwa anaongea na roho yake, akili ya Mungu inaivaa roho yako. Na hii akili ya Mungu inatiririka mpaka kwenye nafsi yako. Unashangaa akili yako inaingiwa na akili ambayo asili haikuwa ya kwako. Unashangaa mbona naweza kubuni kitu? Naweza kubuni biashara ambayo wengine hawajafanya. Naweza kudesign kitu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza kujibu ombi lako kwa kukupa akili ya kudesign kitu. Akili ya kudesign kitu. Wewe unawaza kwamba unajua nilikuwa namsubiri Mungu anijibu, kabla hajanijibu ikanijia akili, nikaona nikute nafanya nikiwa namsubiri Bwana. Ndio umeshajibiwa. Akili. Utaona Mithali sura ya 3 na mstari wa 19. Kwa hekima Bwana ameiweka misingi ya nchi, kwa akili zake amezifanya mbingu kuwa imara. Kwa akili zake. Kwa akili zake amefanya mbingu kuwa imara. Utaona Mithali sura ya 5 na mstari wa 1. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako usikilize akili zangu. Akili za Mungu. Na ndio maana utaona sasa mahali, hebu utaona sehemu hii ambayo itakusaidia. Musa alipokuwa anatoka katika nchi ya ahadi, akaambiwa na Mungu, Musa, tengeneza hema ya kukutania. Hema ya kukutania akaambiwa iwe na vitu hivi, iwe na vitu hivi, iwe na, yani watengeneze kama kanisa. Hema ya kukutania ni kanisa la muda la kuabudia. Kwa sababu wanasafiri kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, wako watu milioni 3. Wanataka wapate mahala pa kuabudia kwa muda, ili wanapopiga hema wanaabudu, alafu wakimaliza kuabudu wanakunja hiyo wanaondoka tena. Yaani ni kama jengo la kuabudia la kukunja na kukunjua. Sasa Musa akawaza, akamwambia Mungu, tuko watu milioni 3. Hili tunatembea siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu anasema mniabudu. Tunakunjua haraka haraka linakuwa jengo la ibada, tutawezaje? Mungu akamwambia Musa, Kutoka sura ya 35 na mstari wa 35, akamwambia nimewajaza. Ukisoma kuanzia mstari wa 34, anamwambia waite Huri na mwana na Uri. Nimewajaza hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina, na wenye machoro na mwenye kuchora mawe, na kazi ya welevu, na kazi ya kwenye kutia talaza, na katika nyuzi za rangi ya samau na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri Na ya kwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na ya wenye kufumbua kazi za mikono. Nimewajaza akili za moyoni. Amewajaza. Anamwambia Mungu bado usiwe na wasiwasi. Mungu anamwambia msiwe na wasiwasi, fulani na fulani nimewajaza akili ya kuchora, ya kudesign. Mungu na akujaze akili ya biashara na akili ya safari kwa jina la Yesu. Akujaze akili ya masomo, akujaze akili ya kubuni miradi. Mungu anakujaza akili sasa katika jina la Yesu. Ukiamini ukasema amen, miaka 2 ijayo, miaka 3 ijayo, miaka 4 ijayo, maisha yako yako tofauti. Ukiamini ukasema amen, akili itajaa ya biashara, akili itajaa ya safari, na ujae akili katika jina la Yesu. Mwanamke na mwanaume ajae akili kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen.